Do I have to give?
Je, ninapaswa kutoa?
Unaona ile attitude naweka. Do I have to give?
Je, ninapaswa kutoa?
Wewe weka attitude. Do I have to give?
Mtazamo unaanza kusema, je, ninatakiwa nitoe?
Lazima nitoe.
Lazima nitoe?
Hebu uliza mtu na attitude. Kama uliketi na mtu ambaye hawezi kusemesha sawa, pole.
Mlize rafiki yako, lakini kwa namna ambayo unajaribu vile kumliza kwamba hivi natakiwa nitoe?
Do I have to give anything?
Natakiwa nitoe kitu chochote?
Do I?
Natakiwa?
Do I have to give my time? Do I have to give my talent?
Je, natakiwa nitoe muda wangu?
Do I have to give my money? Do I have to give my touch?
Je, nitoe kipawa changu? Je, niguse maisha ya watu wengine?
Can I tell you the truth?
Na nikwambie ukweli,
The answer is no.
jibu ni hapana.
You don't have to give
Kwamba hutaki kutoa.
if you do not want to give. If you do not want to give.
Kama hutaki kutoa,
Nobody should feel manipulated to give or coerced to give.
hakuna ambaye anaweza kufanya kwamba tulazimishi sisi ndio tuweze kutoa.
Our salvation is given free.
Wokovu wetu tumepewa bure, na Biblia inasema
And the Bible says, freely you have received, freely give.
umepata bure, toa bure.
Freely you have what? Received, freely give.
Umepata bure, toa bure.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number two, don't afford to give.
Jambo la pili, kitu gani ambacho siwezi kuweza kutoa?
That is a conscious easer. It eases our conscience. What if I cannot afford to give?
Hii akilini mwetu inakuja hivi unapojiuliza nini kitatokea kama sitatoa?
Can I tell you the truth?
Nikwambie kweli,
Many people wait to have so much so that they may give.
watu wengi wanasubiri ili wawe na vitu vingi zaidi ili waweze kutoa,
And that is self-defeating.
lakini hapo unakuwa umekwisha kupigwa tayari.
Most people, though rich, are still poor. Most people, though rich, they are still poor.
Watu wengi ingawa ni matajiri, lakini bado ni maskini.
Can I give you the definition of poor?
Naweza nikakupa maana ya umaskini au maskini.
P means passing, the first O over, the second O, opportunities, and the R means repeatedly. So poor means passing over opportunities repeatedly.
Kwa hiyo maskini pia ile maana yake kufaulu kupitia fursa, alafu unakuwa umeshinda.
Ngoja nieleze.
Yes.
Kuna nafasi leo ya kubarikiwa kwa yale ambao kanisa limepanga. Kuna nafasi nyingine leo kubariki wale ambao wanataka kuoa. Kuna nafasi nyingi, lakini mara nyingi tunasema wacha nitafanya siku ingine, nikibarikiwa zaidi nita. So you pass over that opportunity and you remain poor.
Kwa hiyo unapita kupitia fursa ambayo unayo, mwisho wa siku unajikuta kwamba badala ya kutumia ile fursa uliyokuwa nayo unapigwa au unaanguka, huwezi kufanya.
Jesus requires that we trust him with what we have now,
Yesu anatuhitaji sisi kwa vile alivyotuamini kumtolea, ili aweze kutupa zaidi.
so that he may trust us with more tomorrow.
Anatuamini kwa vile vichache tukimtolea atazidishia.
So we need to make sacrifices and life adjustments in order to obey him.
Kwa hiyo tunapaswa kutoa dhabihu kama namna ya kufungua milango ili yeye atupe zaidi.
Number three, can I buy God's favor?
Jambo la tatu,
Can I buy God's favor?
je, tanunua upendeleo kutoka kwa Mungu?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
Amen.
Amen.
This principle is called give and get.
Kanuni hizi zinaitwa kutoa na kupata,
And it is very common in churches.
na mara nyingi kwenye makanisa mengi hizi zimezoeleka,
And it is sometimes called prosperity gospel.
na muda mwingine namna hiyo kanuni hizo zinaitwa injili za mafanikio.
So I come here from Kenya,
Unajua natoka kutoka Kenya,
and I tell you, God is going to bless you.
naanza kukwambia kwamba Mungu atakubariki, na wengi wanapenda hizo baraka, na watakuwa wanapiga kelele wanasema amen,
And you know people like that. And they will be shouting, "Amen! And God is going to give you a house."
na kwamba Mungu, mimi natamka kwamba Mungu atakupa nyumba,
Mnisaidie kusema amen. God is going to give you a car.
Mungu atakupa gari.
I can see.
Some of you are careful because they don't know where I'm going.
Naona baadhi yenu wako makini kwa sababu hawajui watalocho.
God is going, He is going, He is going, and people get so excited. You, my daughter, my son,
Lakini saa hizi Mungu anakuangalia wewe, kijana wa kiume, kijana wa kike.
what did you have in your hands?
Una nini mikononi mwako?
What did you have in your mouth?
Una nini mdomoni mwako?
What talent do you have
Kipawa gani unacho
that I may use it to bless you?
ili nikitumie hicho kukubariki?
Amen.
Amen.
So hii mambo ya kusema gari inakuja inakuja inakuja, unasema sasa hiyo inakuja hivyo, mnaanza kukimbia hapa mkelete pesa. Wacha nikwambie, kama hujawahi kuwa na baskeli utafanya nini na gari? Tuseme ukweli. Huyo mtu anasemanga ukweli huyu mama. License hauna. Haujawahi kuona baskeli na unaletewa Prado. Do you know the price of fuel?
Unajua, yaani hujawahi kumiliki baiskeli, unaletewa gari la kifahari Prado. Je, unajua hata bei ya mafuta ya gari?
When I was young, say here.
Nilipokuwa kijana, sema ehe, ili aendelee na story hiyo.
Sema here.
Ehe.
Kuna mchezo na sio najua huko ulimwengu wote hata Tanzania huko. Ulikuwa unaitwa hop, step and jump.
Kulikuwa na mchezo ulikuwa unaitwa Tumaini, Luka na Simama,
3 steps you make 14 meters.
kwamba ukiluka mara tatu unafika mpaka hatua 10.
Wakati, I mean, the principles of God do not work that way.
Kanuni za Mungu hazifanywi namna hiyo.
Unaamuka tu unakuta uko pale na ulikuwa pale. Haifanyiki hivyo. There must be a process.
Kwa Mungu lazima kuwe na mchakato,
Na hiyo process, it works with obedience.
na huo mchakato unatembea pamoja na utii.
So we cannot buy God's favor.
Hivyo hatuwezi kununua upendeleo au neema ya Mungu.
Amen. James 5:1-3.
Yakobo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Pastor, saa ikiisha tu nionyeshe. Because I believe that will be it. The Bible says, come now, you rich, weep and howl for your miseries, which are coming upon you.
Biblia inasema, njooni ninyi mlio matajiri, ombolezeni na kulia ninyi mlio na matatizo,
Your riches have rotten.
kwamba utajiri wenu umeoza
Your garments have become moth-eaten.
na hata mavazi yenu yamekwisha liwa, na
Your gold and your silver have rusted.
dhahabu zenu na almasi zenu zimeshikwa kutu,
And their rust will be a witness against you,
na kwamba kutu imekuwa shuhuda kwenu,
and will consume your flesh like fire.
na kwamba itakula miili yenu kama moto,
It is in the last days that you have stored up your treasure.
kwamba ni katika siku zenu za mwisho kwamba mmewekeza hazina yenu.
Our wealth must be guarded from heaven.
Utajiri wetu lazima uongozwe toka mbinguni.
And the Bible says, seek ye first the kingdom of God
Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote,
and all its righteousness, and all these other things
na hayo mengine yote mtazidishiwa.
will be added to you. Some of the things that we are guarding so jealously around us
Baadhi ya vitu vile ambavyo tunavitoa kwa ukarimu
will make us procrastinate, will make us stagnant.
vitatufanya kwamba tubaki pale tulipo.
Your talent, some of you are good singers.
Kipawa chako, baadhi yenu ni waimbaji wazuri kabisa.
I don't want to demean the other people who sang, but this choir is sio na choir. Wanaimba vizuri sana.
Amen.
Acha kushangilia. Na mnaketi hapo mpaka mwitwe. Na mimi nataka kukaa hapa kama sijaitwa mimi siendi. Ai, sema ai. Hati mimi ninangojea mpaka pastor niite tena. Wakati Mungu anaitana sasa, nitumikie wakati huu. Sasa ni wakati wa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usingojewe kuitwa. Sisemi kuitwa ni vibaya, lakini lazima uwe na jina. Sasa umepewa jina tu, imebandikwa na pastor. Uliwaita nini?
Hawa bize, lakini wakitulia ndo wanaitwa jeshi la washindi.
Sasa unaona, wewe unastahili kuwa umejitoa.
Kwa ajili ya kupeana kilicho ulicho nacho, kwa sababu wakati ndio huu. Wacha niwasomee, nilikwambia hii message imetengeneza zaidi. Enda katika kitabu na wasomee kitabu cha Ecclesiastes chapter 9